Okay, vile mnajua ni ghetto president Embo mwenyewe. Jana niliona ule jamaa wa Maumau, ule mungwana wa Maumau anaitwa Rigathi Gachagua. Jana sasa wametutishia, oh, hero welcome, hero welcome. Kumbe ilikuwa Moshi welcome, sio hero welcome. Kumbe ilikuwa Moshi welcome. Sasa wamelia, oh, government wameweka vijana, oh, government wametumia polisi kufrustrate sisi. Sasa mimi nauliza ndugu yangu Gachagua na hao watu wenyu wakina ule senator anaitwa Mwadhi, si nyinyi ni watoto wa Maumau? Si nyinyi ni watoto wa Maumau? Kwani kama watu 200 wanashinda nyinyi kuingia town, nyinyi hamukupigana na wazungu bwana. Wakati hiyo tulikuwa na Rambo, tulikuwa na Komando, tulikuwa na Bruce Lee. Mungetoa nyinyi, mulitoa kina Alfred, hii kazini ya kina Maura Maalbino, ndio mnasifia sisi hapa eti ni Maumau. Mtu ameruhusiwa Kenya hii kuingia town ambayo real Maumau ni supporters wa Raila, au ndio real Maumau. Ukikumbuka baba weni wawei bundu, risasi zilikuwa napigwa, tunahesabu 1 2 3, kila mtu analala chini. Baba amekaa tu juu ya gari, hatetemeki, anajua wale wako soja wako mbele ni balaa. Hasa wewe watu 200 wale mlikosa kulipa, wale vijana walikuja walimobiliziwa na wabunge wenyu wakashindwa kuwalipa, wakaamua wajilipe na mawe. Nyinyi sasa mnalalamika eti oh, eti ni government, na nyinyi wenyewe ndio mlimobilize hao vijana mkashindwa kuwalipa. Sasa zile vijana wanataka haki yao, tena mnasema eti ni goons mmepangiwa. My friend, mimi nataka niwaambie Gachagua, Kenya mtu anaweza leta shida, supporters wake wanakuanga na supporters diehards, wale diehards wanakuanga ni kama Wasomali wale Al-Shabaab ni supporters wa Raila Amolo Odinga. Raila angekuwa anakuja eti yeye anakuja, hakuna mtu atazuia, hakuna. Sisi tuli make sure risasi zilikuwa napigwa, tuliwekewa business community na baba alifika town na akafika Uhuru Park na hiyo vita yote, na wakati Matiang'i, Uhuru Kenyatta walikuwa wameweka vijana eti business community eti wanalinda town, wakamwaga maaskari, watu waliuliwa, na tuli make sure ya kwamba baba amefika town na ameingia. Sasa wewe eti hero welcome, kumbe ni moshi welcome, my friend. Hakuna mtu anaweza fikia Raila Amolo Odinga in terms of mobilization. Hakuna watu wanajua wanaweza terrorize town hii kuliko supporters wa Raila. Mimi najua Mkikuyu ambaye ashawekwa asaletwa design hiyo ni the mzee Matiba in 1991. I think 1991 ndio Matiba aliingizwa hivyo. Unaona, ule alimtupia aliingizwa na watu wakatetemeka, ni huyo Matiba. Mtu wa pili ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta pia alijaribu wakikuwa na William Ruto wakitoka Hague. Lakini komanda ya kutolewa airport ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ingine yote yani hiyo ndio ilikuwa hero welcome. Na mimi nataka kuuliza jamani, nauliza opposition leaders Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, sijui nani Matiang'i, boss. Sasa nyinyi pia mnangoja nini? Eti Gachagua ndiye akikuja ndio mna nini? My friend, mimi nataka niambie Matiang'i, hao watu waanza kukupiga mapema eti wewe ni project ya government. Please, we kuja mapema, John Raila Odinga na William Ruto, tuone mali tunaenda. Gachagua hawezi fanya hiyo kazi yote na kuja wawachie. Kalonzo Musyoka, watu wakikosa kukuchagua eti kama flag bearer ya opposition, we kuja mapema, mkae chini na William Ruto na Raila Odinga uonyeshe mahali utakuwa, kwa sababu wewe ni mtu pia umekuwa kwa struggle sana. Mimi hakuna mtu napea respect kama Stephen Kalonzo Musyoka. Unaona, ni mtu amevumilia, ni mtu tumekaa na yeye, ni mtu amesimama na baba yeye. Nayo mimi siwezi ongelelea Kalonzo vibaya, najua yeye ni mtu ambayo pia amestruggle na sisi na ana deserve respect yake. Au matakataka wote wakina Martha Karua hao sio kitu. Ule mwingine tu Eugene Wamalwa chama sasa nyang'anywa, sasa sijui anataka kunegotiate na nini. So mimi nataka kusema ya kwamba mjue mtu ameruhusiwa Kenya hii kuingia na airport ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu amekubaliwa kuingia eti na hero welcome. Hero welcome ni Raila Odinga.
Hao wengine ni moshi welcome.
200 meters, continue straight to stay on Southern Bypass.
So niliona jana Martha nani mpaka akakimbia, hata hakufika town akakimbia eti vijana wamemzuia. Supporters wa Odinga wanaweza zuia na polisi, unaweza zuia na vijana. Supporters wa Raila Odinga na Raila Odinga. Raila anakaa kwa gari, si kama jana Gachagua alikuwa analetwa ni kama amepigwa ngeta. Wale masecurity walikuwa wanambeba ni kama ngeta anapigwa, mpaka nikasema kwani mtoto wa mama ananyang'anywa simu tena kwa airport?
Licorne Road.
My friend, wacha baba Raila Odinga aitwe baba. Raila ndiye anaweza letwa. Kama si Raila ni baba, kama si baba ni baba Rosemary, kama si baba Rosemary ni Tinga. Yeah, au ni huyo ni mtu anaweza letwa. Au wengine ni sinema na kipindi.
Continue straight onto Likoni Road.
Unaona? So wacheni pressure. Kuja Gachagua, ungekuja Raila Odinga kufundishe vile watu wanatolewa airport na vile wanaletwa. Ungekuwa kwa shule ya Raila Odinga kuonyeshe njia, akuambie ya kwamba inafanywa namna hii, watu wakiingia wanaingia namna hii, watu wa security inapangwa namna hii, mobilization inafanywa namna hii.
In 400 meters, turn left.
Na Raila Odinga anakuanga na watu wanakuanga na ni wako na juo ile spirit. Hao wakisikia ni Raila ingia na wakisikia ni Raila ni kuingia. Unaona? So mimi nataka kusema Gachagua, we bado uko chini sana.
In 300 meters, turn left toward Podium Road.
Usiwahi kuja na kutishia watu ya kwamba unakuja na hero welcome. We enda kwa Raila Odinga akufundishe. We bado opposition ya mambo ya kuletwa hapo, kama urudi tena ng'ambo, uende uchukuliwe. Kwanza uende kwa shule ya Raila Odinga kufundishe, then urudi ng'ambo, then tukuambie vile watu wanaletwa. First, vijana wenyu ni waoga.
Take the next left toward Podium Road, then take a U-turn.
Hakuna bwana eti nyinyi ni Maumau. Maumau Gachagua. Maumau ni supporters wa Raila Odinga ndio Maumau. Lakini kama nyinyi mnastwaliwa eti vijana 200 inafanya ukimbie uingie na utawala.
Make a U-turn, then turn right onto Podium Road.
Ha?
In 500 meters, turn right onto Podium Road.
Raila sema anataka kuingia Jacaranda ashindwe. Ha? My friend, wacha Raila Odinga aitwe baba na ata remain baba ya nchi na ata remain baba ya Afrika. Hakuna mwingine. Na Mama Ida ata remain mama ya taifa, Mama Ida Odinga. That's why mimi na support baba kwa sababu si muoga. Yeye anakaa juu ya gari, si kama wewe ulifichwa kama bangi kwa ndani ya gari hutaki kutoka. Ile kitu tunaona ni kulia, oh wametumiwa, oh tumepigwa, oh tumechapwa. Boss. Raila sio mtu wa kulia lia. Wewe wakati ulikuwa deputy president ulipiga mpaka gari ya Raila Odinga na risasi kizui ngapi? Baba hakulia. Kesho yake tena tunatoka tu tukaenda nje. Wewe nayo ile kitu ulifanya juzi leo inakufanyikia na wewe unalia kuliko unalia hata wanawake walii hivyo kama Gachagua na timu yake. Mnalia sana my friend. Na juzi wewe hapa Raila karibu wewe Raila jenga na marisasi na manini na hatukulia, kesho yake tunarudi.
Take the next right onto Queensview Road.
My friend. My friend, hii ni nchi ambayo baba ninaweza kufundisha maandamano. Asante na Mungu awabariki.